Vipi mwana zulia jekundu au red carpet ya VOA tunapokutana kwenye episode ya 300. Kama kawaida kwa stori kali kali za televisheni, spoti, filamu na mengine mengi ya burudani kutoka kote ulimwenguni. Basi kama kawaida, mimi wako Harrison Kamau, na tuanze safari yetu hivi leo kwa kutazama baadhi ya stori za burudani ambazo zinatawala kwenye vyombo vya habari kwa muktasari tu. Karibu tusafiri pamoja.
Jarida la Time limewataja Gabrielle Union, Megan Thee Stallion na The Weeknd miongoni mwa watu 100 wenye ushawishi mkubwa ulimwenguni. Nyota wengine kutoka tasnia ya burudani walio kwenye orodha hiyo ni kama vile Selena Gomez, Bong Joon-ho, Halsey, Billy Porter, J Balvin, Jennifer Hudson na Phoebe Waller-Bridge. Toleo la pili la jarida hilo linatarajiwa kuwa madukani kuanzia Ijumaa. Mwanamuziki maarufu kutoka Uingereza Michael Kiwanuka hatimaye ameshinda tuzo ya muziki yenye heshima kubwa ya Mercury. Kiwanuka mwenye umri wa miaka 33 mara mbili alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha kupata tuzo hiyo, lakini Alhamisi tarehe 25 Septemba hatimaye ametuzwa kutokana na albamu yake ya tatu ya Kiwanuka. Michael kwenye ushindi huo alikuwa miongoni mwa wasanii wengine 12 wakiwemo Georgia, Dua Lipa na Charli XCX. Licha ya hali iliyoko kutokana na virusi vya corona, Kiwanuka aliweza kupokea tuzo yake mwenyewe muda mfupi baada ya kupata tangazo la kushtukiza la ushindi huo kutoka kwa DJ Annie Max kupitia kipindi cha BBC cha mziki cha The One Show. Producer wa show hiyo mwanzoni walimwalika Kiwanuka kwenye studio kwa mahojiano bila kumfichulia kuwa alikuwa mshindi wa tuzo hiyo. Tuzo ya Mercury ilibuniwa mwaka 1992 na ishirikisha wasanii kutoka Uingereza na Ireland, wakati mwingi ikiwaendea wanamuziki wasiojulikana sana lakini wenye kuonyesha ubunifu mkubwa. Na baada ya kuchumbiana kwa miezi miwili pekee, wanamuziki na wacheza filamu Demi Lovato na Max Ehrich wameamua kuachana. Kulingana na mashirika wa karibu wa Lovato, wawili hao wameachana kutokana na sababu zisizoeleweka. Licha ya kuvishana pete za engagement mwezi Julai na kuposti kwenye Instagram wakati wakikumbatiana na kubusu, Lovato ambaye ana historia ya ulevi, kujikatakata mwili pamoja na utumizi wa dawa, mwezi Machi 2018 ndipo alisherehekea miaka 6 tangu alipoacha kutumia vileo hivyo, ingawa alifichua kuwa alivirudia tena baada ya miezi mitatu kupitia wimbo wake wa Sober. Queen Latifah Jumatano ameongeza sauti yake kwa wale wanaopinga uamuzi wa jopo la mahakama linalosikiliza kesi dhidi ya polisi wa mji wa Louisville, Kentucky kutokana na kifo cha mwanadada Marekani mweusi Breonna Taylor hapo mwezi Machi wakati wakifanya msako. Waendesha mashtaka kwenye kesi hiyo wamesema kuwa maafisa hao wa polisi hawakufanya makosa yoyote kutumia bunduki kwa kuwa walikuwa wanajilinda. Latifah ambaye mbali na muziki huigiza na kufanya filamu, aomba watu kutoka jamii ya watu weusi jimboni Kentucky kutumia uwezo wao wakati kupiga kura kuleta mabadiliko. Baada ya kubaki nyumbani kwa miezi kadhaa kutokana na janga la virusi vya corona, kundi la muziki la wanawake vipofu kwenye talanta kubwa kutoka mjini Cairo la Al Nur Wal Amal ama Light of Hope kwa maneno mengine, limerudi tena kwenye jukwaa tayari kabisa kuanza kufanya shughuli yao. Hata hivyo, kundi hilo maarufu kama Orchestra Al Nur Wal Amal linazingatia kila kanuni zinazohitajika za kujiepusha na maambukizi ya COVID. Wanamuziki hao wanasema kuwa wanajihisi kama maisha yao yalikuwa yamekwisha kabisa wakati wa kipindi walichobaki nyumbani. Miongoni mwa show zao za kwanza ni ile iliyofanyika kwenye ukumbi wa Summer Garden mjini Cairo, walipoangusha ngoma kali za wanamuziki mashauri wakiwemo Tchaikovsky, Mozart na Brahms. Kundi hilo lilibuniwa kupitia shirika la Light of Hope lililoanzishwa mwaka 1954 na wanawake wa kujitolea. Lengo la shirika hilo lilikuwa kusaidia wanawake vipofu kuweza kujitegemea maishani. Tangu kundi hilo lilipoanza muziki, limefanya show kwenye zaidi ya mabara matano yakiwemo mataifa 24.
Ghetto Orchestra Wal Amal.
Tamasha la 72 la Emmy lililoongozwa na mwanatelevisheni mashuhuri wa hapa Marekani Jimmy Kimmel na ambalo limefanyika Jumapili tarehe 20 mwezi huu kwa njia ya kimitandao na kurushwa moja kwa moja kupitia televisheni ya ABC, linasemekana limevutia watazamaji milioni 6.1 pekee, ikiwa ni kushuka kwa asilimia 20 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Basi hebu tuone vyombo vya habari vya hapa Marekani vinavyosema kuhusu Emmy za mwaka huu.
Shukrani nyingi zimwendee Kimmel, Hudlin na director wa tamasha hilo Hamish Hamilton kwa kazi njema waliofanya. Waliweza kufanya kile waandalizi wengi wa matamasha wamekuwa wakijaribu kwa miaka mingi bila mafanikio, yaani kuwa wabunifu. Kasi ya show yenyewe ilikuwa nzuri pamoja na vichekesho vipya. Tuzo za Emmy za mwaka huu zimeonyesha mabadiliko makubwa yanayovutia na kulifanya tamasha kuwa zuri zaidi kwa wale ambao waliangalia kwa njia ya mtandao. Licha ya mabadiliko hayo, umaarufu wa tuzo za mwaka huu za Emmy umeshuka tena kwa mwaka wa pili mfululizo, japo kwa kiwango kidogo. Watazamaji milioni 6.1 mwaka huu ni kushuka kwa asilimia 12 ikilinganishwa na milioni 6.9 waliotazama tuzo hizo mwaka uliopita. Miaka miwili iliyopita tuzo za Emmy zilivutia zaidi ya watazamaji milioni 10 na huenda ikawa vigumu kwa kiwango hicho kurudi tena karibuni. Kuambatana na matokeo ya tuzo hizo, kampuni ya Netflix licha ya kuteuliwa kwenye vitengo vingi bado inaonekana kuwa na kibarua kigumu cha kushinda ile ya HBO. Mwaka 2018 makampuni yote yalipata ushindi sawa wa tuzo 23, lakini mwaka huu HBO imechukua tuzo 25 ikilinganishwa na 23 zilopata Netflix. Ilitarajiwa kuwa HBO ingeshuka kutokana na kumalizika kwa show ya Game of Thrones, lakini hilo huenda halikufanyika kutokana na show mpya Watchmen na ile ya Succession season ya pili. Netflix ilipata tuzo 21 za Emmy kati ya 160 ilizoteuliwa. Netflix haijawahi kupata tuzo za Emmy kwenye vitengo vitatu muhimu vya drama, comedy au hata limited. Tangu show ya Netflix original ya House of Cards kuzinduliwa mwaka 2013, HBO imepata tuzo 13 kwenye viwango hivyo.
Mwanatelevisheni mashuhuri wa hapa Marekani Ellen DeGeneres, ambaye amekuwa akifokewa vikali na baadhi ya watu waliofanya kazi naye kwenye vipindi vyake hapo awali wakidai kukandamizwa, wiki hii amerejea kwenye studio kwa season mpya wakati akifanya hotuba ya ufunguzi yenye kuomba msamaha kutokana na swala hilo. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Wakati akianza hotuba yake kwa kusema kuwa likizo yake ya sawa mwaka huu ilikuwa ya kukata na shoka, DeGeneres pia alichukua fursa hiyo kuomba radhi kwa wale wote ambao huenda aliwakwaza waliokuwa wakifanya kazi chini yake.
Welcome to season 18 of the Ellen DeGeneres Show.
Karibuni sana kwenye season ya 18 ya Ellen DeGeneres Show. Kama unatazama kutokana na upendo ulionao kwangu, nashukuru.
If you're watching because you love me, thank you.
Iwapo unatazama kwa kuwa hunipendi, basi unakaribishwa.
If you're watching because you don't love me, welcome.
Msimu wa summer umekuwaje?
How was everybody's summer?
Kwangu ulikuwa wa kukata na shoka.
Good? Yeah?
Nafurahi sana kurudi tena kwenye studio.
Mine was great.
Season hiyo ya 18 ya show ya DeGeneres imefunguliwa mjini Los Angeles wakati Ellen akijitokeza kwenye studio ya televisheni baada ya miezi kadhaa ya kufanya shughuli nyumbani kwake tangu kutokea kwa janga la corona.
Super terrific. I'm so happy to be back in the studio. There are a lot of things I want to talk about. I've been looking forward to addressing it all directly, and unfortunately, talking directly to people has been illegal for 6 months, so I have a virtual audience here instead.
Hata hivyo, ufunguzi huo ulikuwa tofauti kwa kuwa walioshiriki walihudhuria kwa njia ya mtandao kupitia televisheni zilizowekwa kwenye viti vya wageni.
You look beautiful, and I'm sure you smell great. That's what I'm imagining. I have a virtual audience here instead. Here you all are. You look beautiful, and I'm sure you smell great. That's what I'm imagining anyway. All right.
Maprodusa watatu wa show ya DeGeneres waliacha kazi wakati wa msimu wa joto kutokana na madai ya mazingira magumu ya kazi kama vile unyanyasaji wa kingono pamoja na matamshi yenye kukera. Wakati wa ufunguzi wa wiki hii, hata hivyo, DeGeneres alifanya utani wa kusema kuwa saba yake ilikuwa poa kama vile hakukuwa na kashfa zilizokuwa zikiendelea. Uchunguzi wa ndani wa kampuni yake ulianzishwa mwezi Julai baada ya ripoti kutolewa na jarida la burudani la BuzzFeed kufuatia mahojiano na takriban wafanyakazi wapatao 36 waliowahi kufanya kazi na DeGeneres na waliodai kushuhudia manyanyaso ya aina fulani wakati huo. Hata hivyo, majina waliohojiwa hayakufichuliwa. DeGeneres kwa upande wake alionekana kuomba msamaha.
I learned that things happened here that never should have happened. I take that very seriously, and I want to say I am so sorry to the people who were affected.
Nilifahamishwa kuhusu baadhi ya mambo yaliyokuwa yakiendelea hapa na ambayo kamwe hayatakiwa kufanyika.
I know that I'm in a position of privilege and power, and I realize that
Nataka kuomba msamaha kwa wote ambao huenda waliathiriwa.
Ingawa sio madai yote ambayo yalithibitishwa, waongoza studio wa show ya DeGeneres walisema kuwa walijuta kwa kuwa baadhi ya makosa yanasemekana kufanyika wakati wa shughuli za kila siku kwenye kipindi.
my name is on underwear. We've had a lot of conversations over the last show, our workplace, and what we want for the future.
Hakuna maelezo mengine ya kina yaliyotolewa, bali ni ripoti kwamba kampuni ya Warner Brothers inayomiliki kipindi hicho kuthibitisha kuondoka kwa baadhi ya maprodusa na kwamba uchunguzi unaendelea.
We have made necessary changes, and today we are starting a new chapter.
Letu ni kutazamia season ya 18 ya DeGeneres yenye fanaka.
There were also articles in the press and on social media that said that I am not who I appear to be on TV because I
Wakati huu wa janga la virusi vya korona, utamaduni wa kusimulia hadithi miongoni mwa jamii za Kiafrika unaonekana kupata nafasi tena. Kutokana na hali iliyoko ya kufungwa kwa shughuli za kawaida kutokana na janga hilo, ukumbi wa vitu vya kale wa Play Africa Children ulioko Afrika Kusini umeweka mradi wake wa kusimulia hadithi za Kiafrika kwenye mtandao na hivyo kupanua wigo wa watoto wanaoweza kusoma hadithi zake kote ulimwenguni. Hapa hebu tuelekee mjini Johannesburg ili tujifahamishe zaidi.
Mtaalam wa kusimulia hadithi kutoka Afrika Kusini, Thembile Shuma, amefikisha taaluma yake kwenye ngazi nyingine kwa kuweka hadithi zake kwenye mtandao. Awali alikuwa msimulizi wa hadithi kwa watoto waliotembelea ukumbi wa vitu vya kale wa Play African Children mjini Johannesburg. Hata hivyo, baada ya janga la korona kuingia Afrika Kusini, hilo lilibadilika. Sasa hivi Shuma anasimulia hadithi zake akiwa mbele ya kamera iliyo kwenye kompyuta.
Now I am more than like 3,000.
Sasa hivi ni watu zaidi ya 3,000 wanaonifuata kwenye ukurasa wangu wa kimtandao. Hili pia linafanyika kwa wasimulia hadithi wengine kama mimi pamoja na kwenye ukurasa wa Play African Children.
Mjini Soweto, Pamela Siolane anayefahamu mambo ya mitandao vizuri anafuatilia hadithi hizo kwenye mitandao katika duka moja la kuuza vitabu.
Some kids don't have the opportunity
Baadhi ya watoto hawana uwezo wa kutazama hadithi zenyewe hata kwenye simu zao. Ni kutokana na hilo ndipo nawaalika baadhi yao kutazama hadithi pamoja nami. Nilifurahi sana kugundua mfumo huu ambao nataka uendelee kutamba zaidi kwenye mitandao.
Ilikuwa hatua kubwa kwa wasimulizi wa hadithi kwenye jumba la vitu vya kale pamoja na washirika wao kuanza kutumia teknolojia ya kusimulia hadithi zao kupitia Facebook Live. Juhudi zao zimezalisha matunda kwa kuwa sasa hadithi zao zinasikilizwa nje ya Afrika Kusini licha ya kufungwa kwa shughuli zote kutokana na janga la korona. Ann Simons ni mmoja wa wasimamizi wa Play Africa Children.
They're missing the humanness of being together.
Sasa tamaduni hii ya siku nyingi ya kusimulia hadithi inawaunganisha wanadamu kupitia teknolojia ya kimitandao.
And so that ancient art form is now putting a human and a human together again via some zippy technology.
Tulianza kuona watu wa mataifa mengine kama Kenya na kwingineko barani Afrika wakiungana nasi.
We started seeing people from Kenya and elsewhere in Africa connecting.
Tunaona pia familia nyingi zikitizama hadithi zetu kutoka Ulaya, Marekani na hata Australia.
We often see in Europe, in the UK, families logging on. We've had families from Australia.
Licha ya faida kubwa iliyopatikana kupitia kusimulia hadithi kwa njia ya kimtandao, kuna wale wanaosema kuwa kuna tahadhari zinazohitajika kuchukuliwa.
It may also exclude many people.
Kuna uwezekano wa watu wengi pia kukosa uwezo wa kuwa kwenye mitandao. Kando na kutumia mitandao ya kijamii, kuna haja pia ya kudumisha tamaduni iliyokuwepo awali ya kusimulia hadithi.
Play Africa Children kwa ushirikiano na shirika la Asitage South Africa wanaendelea kutathmini njia mbadala ya kusambaza hadithi za kimasomo pamoja na kupanua wigo wa matumizi ya hadithi zao. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Hello, hello, my good friends. How are you? Gwa, suga, suge.
Hapo ndipo tunafika mwisho wa Zulia Jekundu episodi ya 300. Kutoka hapa Washington, jina langu Harrison Kamau, nikikutakia kila la heri popote ulipo. Hadi wiki ijayo, kwa heri ya kuonana.